Nashukuru kwa kunipa nafasi. Awali ya kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kila pili naomba niwapongeze sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wote kwa kazi kubwa wanayoifanya na hatimaye kuhakikisha Tanzania yetu inasonga mbele. Lakini la pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na timu yako nzima kwa kazi kubwa ulioifanya na hatimaye sasa tunakwenda mwaka wa 5 ukituongoza kwa umahiri, kwa ujemedari mkubwa, na hatimaye bunge letu limefanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi na ajenda moja tu ambayo naomba unisikilize vizuri, na Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba alipe nafasi hili jambo. Nitaongelea swala la wavuvi. Mheshimiwa Spika, tumelalamika sana kuhusiana na wakulima na hatimaye serikali ikatusikiliza. Lakini leo nakuja kwa sababu mkoa wa Rukwa umezungukwa na maziwa, ziwa Rukwa na ziwa Lake Tanganyika, na wanasumbawanga wengi ni wavuvi na wakulima vile vile. Kwa kwenye sekta ya uvuvi hii nitaka Mheshimiwa Waziri Mkuu atusaidie kwa sababu ameiongelea kwenye ukurasa namba 49. Mheshimiwa Spika, swala la uvuvi mimi naunga mkono kabisa hoja ya serikali ya kupinga uvuvi haramu, na mimi naungana nao, sigombani nao katika hili. Lakini Mheshimiwa Spika, kule uvuvi wa Lake Tanganyika wale wavuvi wanakwenda kununua nyavu hizi madukani. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kidogo kwamba kuna sheria imepitishwa kwamba nyavu ambazo zinatakiwa zivuliwe, yani zivue ndani ya Lake Tanganyika ni milimita 8. Sasa hiyo milimita 8 inapitishwa na nani? Milimita 8 Mheshimiwa Spika inapitishwa na watu wa TBS. Kwa wale wenye maduka wanaagiza mzigo kutoka nje, unakuja TBS wanaukagua na TBS wanapitisha, unakwenda madukani na madukani wananchi wale wanakwenda kununua kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli mbalimbali za uvuvi. Mheshimiwa Spika, inanisikitisha sana. Kule Lake Tanganyika wale wavuvi wamekwenda madukani, wamekwenda kuuliza nyavu milimita 8, wamenunua, wamekwenda kwa ajili ya uvuvi, lakini kwa bahati mbaya sana waziri wa uvuvi pamoja na timu yake ikatuma na kipimo kingine kipya milimita 8 nyingine ambayo sijui wameitoa wapi. Wamekwenda tena kupima kule, wamekamata nyavu, wakasema zile nyavu ziko chini ya kipimo chao. Mheshimiwa Spika, nilimpigia simu Mheshimiwa Waziri Mkuu nikamueleza jambo hili, nilimpigia Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi na Mifugo, nikampigia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Hapa kuna mchanganyiko. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana. Unamkuta kuna raia au mtumishi amestaafu, amekwenda nyumbani, kafika kule chini Lake Tanganyika amekuta kazi hakuna, wakamshauri kazi kubwa tulionayo huku ni uvuvi. Ule mtu anachukua kiinua mgongo chake anakwenda dukani kutaka nyavu halali milimita 8 anaitaka, anapewa. Anafika kule anaunga nyavu zake, anaanza uvuvi, milioni 15 ameingiza katika uvuvi. Anakuja mtu mwingine wa uvuvi na kipimo chake kingine tofauti na cha TBS, anapima anasema hii si milimita 8, anamkamata, anamtoza faini shilingi milioni 5. Lakini yule mzee anasema mimi nimenunua dukani, kwa nini wauzaji wa duka au wanauza nyavu wasikamatwe? Nikamatwe mimi ambaye sijui chochote? Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hao wanaumia sana. Lakini kwa bahati nzuri sana serikali ilifuatilia ikaunda tume. Tume huru ikaenda kule, wamo watu wa TBS, wako watu wa Wizara ya Uvuvi, wako usalama wa taifa, wamekwenda kupima zile nyavu, nyavu zimeonekana ni halali. Sasa waziri anatoa tamko kwamba anatoa miezi 3 nyavu zile ambazo ziko chini ya kiwango cha kwao wao, kwa mwezi wa 6 wao wameziondoa. Kwa hiyo wamewapa muda wa miezi 3 waweze kuvua kwa muda ili waweze kupata kufidia nyavu zile ambazo wamezinunua madukani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kosa la serikali. Serikali imekuja na vipimo viwili. TBS wana kipimo chao, lakini Wizara ya Uvuvi na wenyewe wana kipimo chao. Mwananchi atajuaje kipimo halali ni kipi? Mheshimiwa Spika, mwananchi huyu anayekwenda dukani kununua nyavu atajua vipi hii ndio TBS haitakiwi na hii ndio Wizara ya Uvuvi inatakiwa? Kwa sababu nyavu ziko madukani. Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana au kwa bahati nzuri sana, baada ya serikali na tume kugundua kwamba serikali ndio yenye makosa, wakaruhusu nyavu hizo zitumike ndani ya miezi 3.
Lakini wameruhusu nyavu wakati sio wa uvuvi. Masika hii wavuvi wote wanasimamisha uvuvi kwa sababu wakivua dagaa wakizianika zinaroana. Wametoa miezi mitatu, mwisho mwezi wa sita, lakini kosa si la kwao. Kwa msingi huo toka serikali ilipe fidia, kwa sababu makosa ni ya serikali, makosa ni ya Wizara ya Uvuvi, makosa ni ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Nilimpigia waziri wa Viwanda vya Biashara, anajua. Nilimpigia simu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikampigia Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi. Wamekwenda wamechunguza, imeonekana kwamba kwa sababu TBS wana makosa au Wizara ya Uvuvi ina makosa, imekuja na vipimo viwili. Mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, tungewapa watu muda wa mwaka mzima. Milioni 15 kuirudisha ndani ya miezi mitatu kwa kosa la serikali haitowezekana. Mheshimiwa, mvuvi huyu naye anaongeza mapato ndani ya mfuko wetu wa taifa. Mvuvi huyu ni sawa na mkulima, mvuvi huyu ni sawa na mfugaji, lakini mvuvi huyu anaonewa siku hadi siku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sana, muda mliowapa, muda aliotoa Mheshimiwa Waziri wa miezi mitatu ni midogo kwa kosa la kwetu sisi wenyewe, kwa sababu ningeona kama serikali ingeweza kusaidia, basi huu muda ambao tumewapa miezi mitatu ambao ni muda ambao ni wavuvi wamesimamisha uvuvi kwa ajili ya kuna mvua, hawawezi kuvua wakati huu. Uvuvi rasmi unaanza mwezi wa sita, basi waruhusiwe kuanzia mwezi wa sita, wapewe muda wa mwaka mmoja waweze kurudisha gharama zao, ama serikali ilifidie gharama hizo, ziwarudishie fedha zao walizonunua nyavu madukani, ambako maduka hayo wanauza nyavu halali na leseni wanazo. Mimi hapo Mheshimiwa Spika nilikuwa nataka nikuombe utusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu utusaidie. Wavuvi hawa wanahangaika sana, na sisi ni wawakilishi wao, tuna haki ya kuwatetea. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Nikupongeze sana kwa kazi kubwa, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayofanya kuitumikia nchi yetu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Aeshi Hilaly.